Kuwepo kwa changamoto ya umeme mdogo katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba imetajwa kuwa ni miongoni mwa changamoto kubwa iliyolifanya shirika la umeme Zanzibar ZECO kuandaa mpango maalum wa kuboresha miundombinu ya kusambazia huduma ya umeme katika visiwa hivyo. Miongoni mwa maeneo yaliyokabiliwa na changamoto hiyo ni eneo la Bungi Kiungoni, ambapo wakazi wa eneo hilo wamekabiliwa na changamoto hiyo kwa muda mrefu kama wanavyoeleza.
Kwanza tulikuwa tuna kilio kikubwa cha umeme. Umeme ni mdogo sana, ulikuwa tunapata tabu sana tu, kwa sababu mahitaji yote sasa hivi wananchi tunaambiwa ni maendeleo ni umeme na maji. Kwa hivyo jambo kubwa ilikuwa umeme. Huwezi ukapata maji kama huna umeme. Kufanya maendeleo yote upate bila umeme. Tulikuwa tunapata tabu muda mkubwa sana. Tulipeleka maoni yetu serikalini. Tunashukuru mambo ni mengi. Tulikuwa tunaambiwa kesho kesho, tulikuwa tuna hakika tutafanyiwa, kwa sababu ya mahitaji hatuwataki watu wamoja. Sehemu nyingi tunataka, watu wengi wanahitaji. Kwa hivyo tunashukuru mpaka sasa serikali na Mheshimiwa Rais wametuona kilio chetu. Hali ndo kama hii tunaiona. Maendeleo tunayataka tufanikishe uzuri. Mpaka sasa tunashukuru. Nguzo, waya zinaendelea kutandikwa na ndo kama hapa nategemea transformer dakika yote hapa kuwekewa ili tupate umeme wa uhakika. Haya vyanzo vyetu vya umeme tusiviharibu, tusichomoe waya za msingi wala tusichukue vitu vya kuharibu haribu, ili tuipe nguvu serikali kuwafanyia na wenzetu.
Hivi tunakuja watu tunawekea barafu kipindi kama cha Bangwa la Pwani tunaweka mabarafu humo, lakini ndo hatupati tena. Ndo sasa hivi ndo tumekaa tu tutufanye biashara vitu hapa hapa vidogo vidogo tu, lakini kwa swala la umeme hatuna. Maana tunaweka mafriza, tunaweka kwenye maji ya baridi, tunawekea watu wanakuja chukua, tunaamshwa kwenye vidumu, nataka barafu ngapi? 10, 15, 20. Kwanza tulikuwa tunapata vizuri tu. Wito wangu ndio huo, watufanyie tupate maendeleo yetu tulikuwa tunafanya mwanzo. Maana si wanawake tunacheka, tuna watoto wanasoma, wanaumwa, tuna kila idara ambayo tunakuwa tunafanya, tuna sasa hivi hatunayo tena.
Ali Haji Ali ni fundi msimamizi wa zoezi la uboreshaji wa miundombinu ya huduma ya umeme kutoka shirika la umeme Zanzibar ZECO, anaelezea namna shirika hilo linavyoendelea kutatua changamoto ya umeme mdogo katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba.
Ni fundi wa shirika la umeme ambaye ni team foreman kwa ajili ya kuboresha vijiji ambavyo vina umeme mdogo. Sasa hivi nipo katika eneo la Bungi, kulikuwepo waya chakavu ambao ni 50. Nimeamua kutoa 50 kwa sababu ni single, nikaamua kuweka 3 phase kwa ajili ya kunufaisha na kuondoa tatizo hilo. Na Bungi ambayo nipo sasa hivi ni Bungi School. Kwa hiyo nimeweka transformer mpya kwa ajili ya kuwapa huduma wateja ambao walikuwa wanapata low voltage. Maana kutoka voltage 150 mpaka kuwawekea voltage ambayo itakizi walau kwenye 220, 225. Na kazi hii nilianza kama siku mbili nyuma, kwa hiyo nategemea itamaliza kwenye siku 5, nitakuwa nishakamilisha kazi na wateja kupata huduma vizuri. Wito wangu kwa wananchi kwamba tulinde miundombinu yetu ya umeme, kwa sababu miundombinu ya umeme ni ya serikali, maanake sio mtu binafsi. Kwa hiyo tunapolinda miundombinu ya serikali, wananchi wenyewe ndio wafaidika katika maeneo hayo.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia shirika la umeme Zanzibar ZECO inaendelea na uwekaji wa transformer ili kuondoa changamoto ya umeme mdogo katika maeneo mbalimbali. Hivyo ipo haja kwa wananchi kuitunza miundombinu hiyo ili iweze kudumu kwa muda mrefu kwa maslahi mapana ya wananchi na taifa kwa ujumla. Lela Hamisi, MiniTalkTz.